Jamani, tuendeleze VICOBA, VICOBA.
Ni kongamano la CMG VICOBA lililofanyika wilayani Serengeti mkoani Mara, huku likikutanisha kata 11 zenye zaidi ya vikundi 50, huku wakiwa na kauli mbiu isemayo VICOBA huondoa umaskini na kutokomeza ukatili wa kijinsia, huku vikundi hivi vikiwa chini ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT.
Wengine tunapiga hata vigelegele.
Baadhi ya wanavikundi kutoka vikundi mbalimbali wameeleza walivyofaidika na vikundi hivyo katika kuendesha maisha yao.
Kwa majina naitwa Gati Mwikwabe Nyageko. Mimi ni mwenyekiti wa Yehova. Mimi nashukuru VICOBA CCT kwa sababu vimenitoa pale nilipokuwa hatua moja, nimeenda hatua mbili. Kwa maana ya kwamba nilikuwa mimi kama kijakazi, lakini ndani niliposikia kuna CCT VICOBA nikaingia, na nilipoingia kwa kweli niliona kama vile ni kitu kingine cha ajabu, lakini nilipoendelea ndani ya mwaka mmoja nadhani CCT VICOBA ilinisaidia kwa 100% kwa sababu nilipelekea watoto shule. Pili, watoto wakiwa wanaendelea kusoma, CCT VICOBA ilisababisha nikajenga nyumba, na manake nilikuwa nyumba ya nyasi, lakini kwa sasa hivi nina nyumba tatu. Kwa hiyo ninaishukuru sana. Pia ninaomba wanawake wengine kama mimi wanakuwa na wasiwasi ya kuingia CCT VICOBA kwamba watakamatiwa ng'ombe zao au kuku, lakini mimi nawashauri kwamba wasiogope, waendelee kuja kuingia kwenye vikundi cha CCT VICOBA, kitawasaidia na kitawainua.
Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Danieli. Binafsi nashukuru sana kulingana na changamoto niliyokuwa nayo kabla sijafahamu maana ya vikundi hivi vya Ebeneza au CCT VICOBA. Baada ya kuwa nimepata changamoto, kuna rafiki yangu mmoja alinishawishi akaniambia, kulingana na changamoto uliyopitia, ninaomba uingie katika kikundi hiki cha Ebeneza, kitakuinua au kitakusaidia. Pengine unaweza ukaona kwamba pesa unayoipata kwa labda pengine unaipeleka pale unaona kama vile unaipoteza, lakini kwa wakati mwingine itakuja kukuokoa.
Baadhi ya viongozi walioshiriki kongamano hili wamezungumzia faida na umuhimu wa kuwa na vikundi vya VICOBA katika maisha.
Elimu hii imefika kwa kiasi, lakini haijafika vizuri.
Kata ya Kisamka, Kisamka msimame, tuna vikundi viwili vilivyoko hai.
Sasa kwa sababu ya kongamano hili, ninaamini sasa kutakuwa na mwitikio.
Unyonge, maana jana tumeunda kingine kipya.
Wote mlipo Wakristo wa madhehebu yote, tunaomba kwamba mkutanike, na tunaomba bado CCT isichoke hata kuleta wakufunzi wa kuweza kuelimisha jamii kwa ajili ya huduma hii ya VICOBA.
Wengine wamepata udhuru wa mambo ya maafa, na asubuhi tuliwapa ruhusa kwamba wabaki wamefariki wenzao ili sisi tuendelee. Lakini tunayo kata ya
Jina langu ninaitwa Esther Muhagachi, mimi ni afisa program ya maendeleo ya wanawake, watoto na jinsia katika ofisi kuu Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Nimefurahi sana kuhudhuria kongamano hili la VICOBA ambalo limewaunganisha wana VICOBA wote walioko mahali hapa katika wilaya ya Serengeti. Ni kongamano kubwa lililo na watu zaidi ya 800 na tulitegemea watu kama 1000 na zaidi, lakini kumetokea udhuru, wengine wamesafiri kwenda kwenye sherehe za nane nane, lakini limekuwa ni kongamano lenye furaha, lenye mafanikio makubwa kwa sababu linawaunganisha wote kwa pamoja ili waweze kushirikiana, kushirikishana changamoto wanazozipitia, mafanikio wanayoyapitia ili waweze kujifunza kwa pamoja. Kwa kweli ni kongamano ambalo linatia moyo sana. Wana slogan inayosema kwamba jenga chini tupaue pamoja. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata mafunzo mbalimbali ya VICOBA, ya sheria, namna ya kusajili VICOBA, lakini pia namna ya kuendesha kesi mbalimbali zinazohusiana na ukatili wa kijinsia, sasa wako katika harambee ambayo itawawezesha kupaua majengo ambayo yameanzishwa na vikundi ili waweze kupaua na kuanza kuyatumia. Asante.
Kama tunavyotambua, mkoa wetu wa Mara umekuwa ukijihusisha sana na swala zima la ukeketaji, ambayo umekuwa ukiondoa haki zetu kama wanawake na kutukosesha kuweza kupata haki zetu za kielimu, lakini pia tunashindwa kujihusisha kufanya mambo mbalimbali ya kijamii. Hivyo ninazidi kuwasihi wananchi wenzangu wa Serengeti Tushirikiane katika kupinga na kutokomeza ukatili huu wa kijinsia.